Karibu. Leo katika YouTube channel yetu tutakufundisha jinsi ya kusoma message za WhatsApp za mwenzako bila yeye kutambua kwamba umezisoma. Hakikisha usubscribe kwenye channel hii na kulike video hii. Tufanye hizi hapa ndo simu mbili. Hii hapa itakuwa simu ya rafiki yako na hii hapa simu yako. Na tunaanza kama ifuatavyo. Tunaanza kwa rafiki yako anakutumia message. Message yoyote, labda hi, anakujulia hali. Utaipokea message yake na huku kwake zitatokea tiki mbili kumaanisha kwamba message yake imefika kwako, lakini zitakuwa za kijani kwa kuwa bado hujaisoma. Na utakapoisoma huku kwako, kwake yeye kule kwenye simu yake ataona tiki zile za kijani mbili zimebadilika kuwa za rangi ya blue. Hii inamaanisha kwamba wewe tayari umekwisha isoma. Sasa tunawezaje kufanya kwamba yeye aone kwamba wewe bado hujaisoma message hiyo? Hakikisha unatumia teknolojia kwa namna iliyo salama. Unaingia kwenye WhatsApp pale homepage, unagusa zile tiki mbili, zile nukta za kule juu za kulia kwako kwenye simu yako unamaanisha, alafu unaenda kwenye setting moja kwa moja. Utagusa account, utaingia kwenye privacy, utashuka chini, utaenda pale kwenye read receipts, utatoa alama ya tiki, na baada ya hapo sasa utarudi. Baada ya hapo sasa tunakuonyesha jinsi gani inaweza ikaonekana. Kwa mfano sasa amekutumia tena hello kwenye simu yako, huku utaona ishara zote kwamba ametype na imekufikia. Kule kwake ataona tu kwamba imekufikia tiki mbili za rangi ya kijani, lakini kwako huku kwenye simu yako utaingia na kuisoma kama unavyoona hapa. Lakini kwa upande wake kule tiki zile hazitobadilika rangi baada ya kudisable ile feature. Kumbuka video hii ni kwa ajili ya kuelimisha, sintawajibika kwa uvunjaji wa sheria utakaosababisha. Kwa hiyo hata kutumia message ngapi hawezi kutambua kama umekwisha isoma message yake. Katika video nyingine tutakufundisha namna ya kuondoa last seen, yani taarifa ya mara mwisho ulipokuwa online ilikuwa saa ngapi kwenye simu zao. Kwa hiyo hawataweza kuitambua. Kwa hivyo hakikisha una subscribe ili kuipata video hii mapema punde tutakapo upload. Pia usisahau kulike kwenye video hii, na kama kuna nyingine unataka kufundishwa pia unaweza ukaweka kwenye comment hapo, tuandikie.
Okay.